Niliyokutendea, nakomba dada Salima wangu unisamee, mina juta Sali wangu, nimejua kosa langu ma tosha.
Yeah. Oh yeah. To bende iwinjo gima nyisi koso itugo sama loso ko.
Nilikutana na wenzetu hawa kwa maana ya Babu Seya pamoja na mtoto wake Papi Kocha, baada ya kwamba wameshapata sasa ule msamaha wa Mheshimiwa Rais. Nikaona ni vema kwamba mimi kama naibu waziri, lakini pamoja na waziri wangu ambao sisi kimsingi ndio walezi wa tasnia hii ya sanaa, nikaona ni vema tuweze kukutana nao, lakini malengo makubwa yalikuwa ni matatu. Kwamba lengo la kwanza ni kuweza kuwapa pole na kuweza kuwapongeza, lakini la pili ni kuwapongeza kwa uamuzi wao wa busara kabisa ambao waliuchukua muda mfupi tu baada ya kwamba wamekwisha kutoka, wamekwisha kuachiwa pale mahakama ya Segerea. Walifanya uamuzi wa busara sana kwenda kumuona Mheshimiwa Rais na kwenda kumshukuru, kwa sababu tunatambua kabisa kwamba shukrani ni jambo la msingi sana. Hata tukisoma kwenye Biblia unakumbuka kabisa kwamba Yesu alivyoponya wale wakoma 10, lakini ni mkoma mmoja tu ambaye alirudi kwenda kumshukuru. Kwa hiyo pamoja na kwamba Mheshimiwa Rais alitoa msamaha kwa wafungwa wengi, lakini mimi nilikuona kwamba ni jambo la busara sana ambalo wasanii wetu hawa wa muziki wamefanya kukumbuka fadhila na kuweza kurudi kwenda kumshukuru Mheshimiwa Rais. Lakini jambo la tatu ambalo niliona niweze kukutana nao ni kuweza sasa kuweza kukaa nao kuzungumza, kwa sababu tunatambua kabisa kwamba kwa kipindi kirefu walikuwa hawapo kwenye masuala ya muziki. Sasa sisi kama wizara tunataka kujua sasa wamesharudi na wako huru, na walimwambia siku ile Mheshimiwa Rais kwamba sasa wanataka kuanza kazi, na kama tunavyojua kwamba serikali hii ni serikali ya hapa kazi tu. Kwa hiyo nikataka sasa sisi kama wizara tuweze kufahamu kwamba wana mipango gani sasa kwa ajili ya kuweza kufufua ule mziki wao. Lakini jambo lingine tunajua kabisa kwamba wanahitaji support, kwa sababu ni watu ambao kwa kipindi kirefu walikuwa hawapo kwenye tasnia hii ya sanaa. Kwa hiyo mtu anaporudi vitu vingi sana vinakuwa vipya, vimekwisha kubadilika. Kwa hiyo ni vema, nikaona ni vema niweze kukutana nao uweze kunieleza mipango yao, na niseme kwamba wamenieleza kwamba wana mipango mizuri, lakini mpango mmoja wapo kwanza ni kuweza kurudi kwenye tasnia hii ya mziki, na sasa hivi wamesema wanajipanga kurudi kwenye tasnia hii ya mziki. Kwa hiyo mimi nikaona kama naibu waziri ni vema sasa niwachukue niwalete hapa katika studio hizi za Wanene, kwa sababu nilishakuwa nishaongea na mkurugenzi wa studio hii Bwana Dashi ambaye niko naye hapa, na akaahidi kabisa kwamba yeye yuko tayari kuweza kuwasaidia kwa hali na mali kuhakikisha kwamba wanarudi kwenye tasnia hii ya mziki. Na kama tunavyojua, unapotaka kumsaidia sisi kama wizara hatuwezi kutoa fedha. Sisi wizara tuna namna ambayo tunaweza kuwasupport wasanii wetu kuhakikisha kwamba wanapiga hatua mbele. Kwa hiyo namna ya kumsupport mtu ni kumpa nyavu. Kwa hiyo mimi nikaona niweze kuwakutanisha na wadau hawa ambao ni wadau wazuri sana wa wizara yangu ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo. Na niseme kwamba studio hii ya Wanene ni studio ambayo kwa kweli wanafanya kazi karibu sana na wizara yangu. Kwa hiyo nikaona basi niweze kuwakutanisha wote kwa pamoja ili waweze kusema sasa wana mipango gani. Na kwa sababu wenyewe wapo, naamini watapata pia nafasi ya kuweza kusema ni yapi ambayo wameyapanga sasa kutoka sasa kwenda mbele. Lakini kubwa niseme kwamba Bwana Dashi ambaye ndio mmiliki wa studio hii ya Wanene amesema kwamba yeye yuko tayari na atatoa support ya 100% kuhakikisha kwamba swala hili linafanikiwa, lakini kuhakikisha kwamba wenzetu hawa basi wanarudi kwenye mziki kwa kasi zaidi na kwa nguvu zaidi ili kuendana na kauli mbiu ya serikali ya awamu ya 5 ya serikali ya hapa kazi tu.
Mimi bwana namshukuru kwanza naibu waziri na serikali yote kwa ujumla. Mengi mheshimiwa amezungumza hapa, sisi bwana ni utekelezaji tu inabakia, na utekelezaji wenu ni hapa kazi tu. Tulikuja kuangalia studio, mambo mengine kama vile mkurugenzi anasema atafuata baadaye. Tunashukuru.
Najuta tena kwa mambo yote niliyokutendea, Nakomba dada Salima wangu unisamee, minajuta Sali wangu, nimejua kosa langu ma. Tosha. Mi ni msanii na ni mwanamuziki, naweza nikapiga muziki wa aina yoyote. Kwa hiyo watarajie vitu vizuri tu, naweza nikasema hivyo. Studio iko vizuri, waneno wako.